Wakati takwimu zikionyesha miundombinu bora ikichangia kupunguza uhalifu, kurahisisha usafiri na kuchochea ukuaji wa uchumi, wakazi wa wadi ya Langas katika kaunti ya WASIN-GISHU sasa wanatarajia kunufaika na uwekezaji wa zaidi ya shilingi milioni 57 kupitia ufadhili wa mamlaka ya barabarani za mijini Kenya KURA, serikali ya kaunti ya WASIN-GISHU na kampuni ya Kenya Power katika miradi ya barabara, umeme na taa za barabarani.
We are here to improve the road and to transform the urban mobility of this area and also improve financially the residents and generally the financial status of the people of Langas.
Hizi mashimo zinaathiri gari juu unaona tairi, miguu, suspension nini inafanya gari hata inaharibika. So tunaomba tu itengenezwe tu.
Wakati mwingi unakuta gari zinatoroka, zinahepa potholes na zitafika kwa pedestrian ambao inaweza hata ikasababisha ajali kwa sababu ya kutoroka pothole. Ukiangalia barabara imeharibika sana.
Miradi hiyo pia inalenga kupunguza gharama za usafiri, kuimarisha usalama wa wakazi walio wengi zaidi kwa wadi zote WASIN-GISHU na kufungua fursa mpya ya uwekezaji kwenye mtandao wa umeme na kuifanya Langas kuwa miongoni mwa wadi chache za mijini zenye muunganisho wa umeme wa 100%. Walionufaika na mradi wa umeme walieleza furaha yao, wakisema hatua hiyo itaboresha maisha yao.
Kitu ya kwanza, watoto wetu wakienda shule mapema, tulikuwa na uoga wakati mwingine hiyo mapema, lakini kwa sababu ya mwangaza tunajua watoto wetu wataenda shule bila uoga na bila tatizo lolote.
We have seen the rate of crime going down because it has also mounted security lightings, which has reduced crime by burglary and also by mugging.
Shilingi milioni 7 zimetengwa kwa ajili ya kupanua taa za barabarani kote Langas, mradi unaotarajiwa kukuza biashara za usiku na kuwawekea wanafunzi mazingira salama wanapoenda na kurejea kutoka shuleni.
So far we had used 24 million. Now this one is 7.6. Hiyo inakuja pesa ngapi? Around 31 thereabout billion. Na tunaweza sema we have connected more than 600 people with electricity.
Kutoka mjini Langas, kaunti ya WASIN-GISHU, mimi ni Brenda Korir.